Ni majira ya asubuhi ya Aprili 24, 2025, safari ya wanahabari wa mkoa Mara kutoka hapa Musoma mjini kuelekea wilayani Butiama, eneo alipozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Shaban, kuripoti ziara ya katibu mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Wanahabari hao walikuwa wa kwanza kufika Butiama katika viunga vya chuo kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha kilimo na teknolojia, kampasi ya Oswald Nang'ombe Marwa. Kwa kuwa ilikuwa mapema sana, wanahabari hao walimwomba mkuu wa msafara wanywe chai, na kweli waliruhusiwa kupata hicho kifungua kinywa cha mkono mmoja. Wengi wao walikunywa chai na chapati, isipokuwa MwAnA kWeTu na mwanahabari mmoja akiwa na nembo ya ITV mkononi walikunywa chai na vipande vya miogo. Wakiwa hapa mkawani, mwanahabari wa Channel 10 alimtania MwAnA kWeTu kuwa wewe wa Mbagala kula tu miogo, huku mwanahabari wa ITV akisema hii miogo mnayoidharau leo hii ukiwa Dar es Salaam inakulea vizuri sana. Mara baada ya kifungua kinywa hicho, wanahabari hao waliingia ndani ya kampasi ya Oswald Nang'ombe Marwa na kumsubiria katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi na viongozi wengine ili waripoti tukio hilo. MwAnA kWeTu alikaribishwa na mandhari moja nzuri, majengo imara, huku wanachuo wakisoma na wafanyakazi wakitekeleza majukumu yao. MwAnA kWeTu akiwa anashangaa shangaa alipita binti mmoja aliyevalia hijabu maridadi na gauni lake. Muungwana MwAnA kWeTu akampiga dada huyu na asalamu alaikum. Binti huyu alijibu alaikum salamu. MwAnA kWeTu akampiga maswali kadhaa na kisha kupewa majibu haya.
Kwa majina naitwa Saumu Hashimu Idi, niko hapa tokea mwezi wa 8 mwaka jana kama afisa utawala wa chuo. Jukumu langu ni kuoverall utawala mzima wa chuo, kuanzia michezo, magari, equipment, kila kitu, wafanyakazi, wanafunzi, kila kitu. Kwa hapa nimeanza mwezi wa 8 mwaka huu, ila na uzoefu wa miaka kama miwili. Nilianzia halmashauri ya wilaya ya Mwanga mkoa wa Kilimanjaro, alafu ndo nikaja kuajiriwa hapa.
Haina changamoto zote za kazi, kazi ni kazi. Hayana tofauti sana kwa sababu hata leo ya Upareni na ya huku hazijapishana sana. Hazijapishana sana. Sema tu kwa sababu huku makabila ni tofauti, watu ni tofauti, mpaka uadapti, uzoee. Yeah.
Ushapata na mchumba pengine utabaki.
No.
Utabaki huko huko.
Hapana, sijapata.
Utapata mchumba, lakini naamini utapata mchumba Mkuria na utampeleka pale.
Hapana, hapana. Mambo ya uchumba hapana kwa sasa hivi.
Kaka. Kazi hapa chuo chenu kinatoa ya taaluma gani?
Ni chuo cha kilimo na teknolojia. Kuna kozi nyingi lakini kwa sasa hivi zinatoa kozi mbili. Ninawaambia karibia sana Mwalimu Julius Kambarage University of Agriculture and Technology kwa elimu bora ya kilimo na teknolojia. Sasa hivi tupo kwenye karne ya sayansi na teknolojia na kujiajiri. Nafikiri ukisoma kilimo na teknolojia ni rahisi kwa mtu kujiajiri, na kujiendeleza mwenyewe bila kutegemea ajira ya serikali.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakaribie sana, na wasi wazazi, walezi, watoto wanaomaliza shule wakaribia sana Mwalimu Nyerere kwa elimu bora na malezi bora. Chuo kiko wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara.
MwAnA kwetu alipokelewa vizuri na Saumu Hashim binti Idi na kumwelekeza mazingira ya chuo hiki na kumkutanisha na watu kadhaa. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Saumu Hashim binti Idi hajaolewa na yupo hapa Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, kampasi ya Oswald na Ng'ombe Marwa, kama afisa tawala Butiama mkoani Mara. MwAnA kwetu alikutana na wanafunzi darasani wakisoma, na kiongozi wa darasa hili alikuwa ni Masa Masome.
Tunasoma kozi ya kwanza inaitwa Agricultural Economics and Agribusiness, alafu nyingine kuna aquaculture. Niko mwaka wa kwanza. Matarajio yangu ya kwanza tunasoma kwa ajili ya kujiajiri, lakini pia kuweza kuajiri wengine, kujiajiri katika biashara, yani kilimo biashara au uzalishaji katika viwanda vidogo vidogo hivi. Changamoto inaweza ikawa katika kupata labda rasilimali kwa ajili ya kujiajiri, mfano nini capital, yani mtaji ya wanatuelewa. Mfano kwa sasa hivi tuna kitu kinaitwa boom. Sasa hiyo boom unaweza ukaifanyia save, yani unakuwa unatuza kidogo kidogo, inaweza ikawa ni sehemu ya mtaji, lakini pia kuna sehemu zingine kuna financial markets hizo unaweza ukaenda kukopa hivyo unapata mkopo. Mzaliwa mkoa wa Mwanza.
MwAnA kwetu anachanja mbuga za viunga vya Oswald na Ng'ombe Marwa, kisha akakutanishwa na Siwema Rashid binti Rajabu. Yeye ni fundi sanifu, yaani mhudumu wa maabara ya taasisi hii.
Ni fundi sanifu wa maabara. Nipo hapa tangu 2017 ila niliajiriwa kama office attendant. Kuanzia mwaka jana 2024 nimekuwa recategorized kutoka kwenye office attendant kuwa fundi sanifu wa maabara. Shughuli zangu zinakuwa inategemea na mwalimu wanataka awafundishe nini vinavyohusiana na kuja kujifunza maabara. Labda kama ni kuangalia Viumbe wa kwenye maji, yani chakula cha samaki kwenye maji. Kwa tuta collect maji kutoka different sources, yani kutoka source mbalimbali, labda ziwani, kwenye mabwawa, then tutakuja tutacheki kwa kutumia microscope. Yeah. Kwa sasa nauona upo mkubwa kiasi chake. Walioko wengi ni wavulana wa Pwani, Kibaha na Ndizi.
Mlandizi. Kwa umetoka huko mpaka kuja kufanya kazi.
Ndio.
Yote ni Tanzania. Neno gani unawaambia Watanzania wengine wanaokusikiliza hata kule nyumbani Kibaha?
Mi nawakaribisha waje wasome elimu ya viumbe wa majini na pia elimu uchumi, biashara uchumi na biashara kilimo. Kwa hiyo nawakaribisha kutoka mikoa mbalimbali kwa sababu yote ni Tanzania. Yaani wasiogope kama wanavyosikia sijui mara wanaua. Mimi na miaka 7 sijawahi hata guswa hata kupigwa. Jina la chuo naitwa Chuo cha Kilimo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Msikilizaji wangu, kumbuka mtu anayeishi mbuga fulani hapo amekwisha itembelea. Kwa hiyo watu wa Mara ni wema sana, kama anavyozungumza binti huyu fundi sanifu wa maabara katika kampasi hii ya Oswald na Ng'ombe Marwa.
Stir it up, little darling, stir it up. Come on, baby, stir it up, little darling, stir it up. Oh, it's been a long time together since I've got you on my mind. Oh, yeah. And now you are here. I say it's so clear to see what we could do, baby. Just me and you, come on and stir it up. Little darling, stir it up. Come on, baby. Come on and stir it up. Little darling, stir it up. Oh, yeah, I'll stir it together. I'll blaze your fire. Then I satisfy your heart desire. Said I stir it, yeah, every minute. All you got to do, baby, keep it in it and stir it up. Little darling, stir it up. Come on, baby, it's our business to stir it up. Ooh, yeah, little darling.
Msikilizaji wangu, kumbuka tu MwAnA kWeTu yupo katika taasisi ambayo inatembelewa na Katibu Mkuu wa CCM Taifa katika kuadhimisha miaka 61 ya muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar. MwAnA kWeTu hapa alikutana na waziri wa elimu wa serikali wanachuo ikiwa Jenista Philbert, na yeye kuyasema haya.
Nasoma kozi ya ni Bachelor of Science in Aquaculture mwaka wa pili. Nimeamua kusoma kozi hii kwa sababu ziko kuu mbili nahisi. Sababu kuu ya kwanza, kuna uhitaji mkubwa wa samaki kama hivyo unavyojua, population ina idadi kubwa, idadi ya watu inaongezeka, kunakuwa na uhitaji mkubwa wa protini nini, na unaona kwenye natural water source zile maziwa na nini, uzalishaji umepungua. Kwa hiyo nimeamua kusoma aquaculture ili nije nifanyeje, ni replace ile gap kati ya ile natural na hii na kwenye nanili. Kutegemea kuajiriwa kwa kweli asilimia ni ndogo, lakini nategemea sana kujiajiri kama uwezo nitapata, lakini kwa hiyo nategemea kama nikimaliza chuo hivi kujiajiri mwenyewe. Mimi kama waziri wa elimu nasimamia masuala yote ya academic na yani masuala mazima yote ya elimu ya hapa chuo ndio nachosimamia mimi.
Vyuo vikuu kuna shida moja ya walimu kuwafelisha wanafunzi. Hilo nyinyi changamoto mnalo na mnaitatuaje?
Hapana, kwa chuo changu hiki ndo tunaanza, hiyo changamoto hatujakutana nayo, labda tunaisikia tu kwa vyuo vingine, ila sisi bado.
Utoaji wa alama za upendeleo.
Hapana.
Hapa
Yani utakapojibu ukipata unapata kweli kweli, hamna ile kwamba sijui wewe umepata jibu umepatia hapo akakukosesha, hiyo haipo.
jukumu mojawapo ya kiongozi wa elimu chuo kikuu ni kuingia kwenye kikao kile kinachopitisha matokeo. Vikao vyote unashiriki kupitisha matokeo
Vikao vyote vya kupitisha matokeo kwa sasa bado sijaanza kushiriki, sijafanikiwa kushiriki hata kikao kimoja.
kimoja. Neno lako kwa Watanzania wengine?
Mimi kwangu nawakaribisha chuo chetu kwa kuwa ndio kinaanza. Kama unavyoona mazingira ni rafiki, hewa safi, na bado idadi kubwa ya wanafunzi tunahitaji kwa sababu bado tuko wachache sana.
Nyumbani ni mkoa gani?
Ni Mwanza, Sengerema.
Mwanza. Kweli baada ya dakika 15 katibu mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi alifika kampasi hii huku akipokelewa na mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Haram, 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 harambee. Harambee, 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 harambee. Wapinzani, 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 wapinzani. CCM. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Haram, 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 haram.
Na hapa hapa kampasi hii kukaguliwa majengo yake mapya kadhaa, kisha katibu mkuu wa CCM Taifa kuingia garini kuelekea makao makuu ya chuo hiki hapa hapa Butiama, ambapo ujenzi mkubwa unafanyika.
Wapinzani, wapinzani. CCM.
Harambe mama. Harambe mama, harambe. Harambe, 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 harambe mama. Harambe mama, harambe. Harambe, harambe, harambe mama, harambe. Wapinzani, wapinzani, wapinzani.
Walipofika hapa, ugeni huu ulipokelewa na Injinia Sylvester Francis na yeye kueleza kwa kifupi kazi zinazofanyika katika ujenzi mkubwa wa taasisi hii ya umma, ambapo mkuu wa chuo hiki ni Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni waziri mkuu mstaafu wa serikali ya awamu ya 4.
Kwa jina naitwa Mhandisi Sylvester Francis, ni mhandisi mshauri mkazi kutoka kampuni ya Epitome Architect. Ndio tunasimamia mradi huu, na katika eneo hili la ujenzi tuna loti 5, loti namba 1 mpaka namba 5, na hapa tulipo ni loti namba 3 ambapo jengo lililoko hapa mbele yetu ni jengo la utawala kuu, lakini nyuma yetu kule tuna jengo la library, maabara, maktaba kuu. Na utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa hivi tuko 54% kwa hapa loti 3. Na kazi zinazoendelea kwa sasa hivi wanaweka marumaru kwenye floor za juu, lakini wanaendelea na umaliziaji wa plasta pamoja na finishing, kwa maana wameanza kufanya skimming. Na kwa ukubwa wa jengo hili tuna boardroom 3 za kuweza kuchukua watu 45 kwa kila moja, lakini tuna boardroom 3 nyingine za watu 15 kwa kila moja, lakini tuna ofisi za watu 65. Kwa hiyo hii ni ujumla kwa jengo hili. Karibu sana mheshimiwa.
Kwa hakika mkuu wa mkoa wa Mara alitoa nafasi kwa mbunge wa Butiama Mheshimiwa Jumanne Sagini ambaye ni waziri mdogo wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, na yeye kuyasema haya.
Butiama oye! Butiama safi! Nimezoea kuona furaha ya Wanabutiama. Hebu leo mbona mnasinzia sinzia? Naomba mnyanyue mikono juu. Wanabutiama wote mikono juu, mpaka ninyi mliokaa hata mafundi mko Butiama. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi oye! Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Sayansi na Teknolojia oye! Mheshimiwa mgeni wetu, Katibu Mkuu wa CCM Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, karibu sana Butiama, karibu Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere. Wanabutiama tunafarijika sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu chuo kikuu hiki kimesubiriwa zaidi ya muongo mmoja, miaka zaidi ya 10 tangu kilipoasisiwa na Mheshimiwa mzee wetu marehemu Nimrod Mkono, mbunge wa jimbo hili kabla ya mie, na hata nilipoingia tumelilia chuo hiki nikiwa backbencher kama alivyosema mdogo wangu mbunge wa viti maalum vijana, lakini nilipokuwa naibu waziri tulisema chini ya carpet. Lakini nashukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Elimu, mahususi katibu mkuu huyu Profesa, tunakushukuru sana mama, mpigieni makofi na vigelegele katibu mkuu wetu mkuu, lakini na waziri wake Profesa Mkenda walituelewa, wametembelea hapa zaidi ya mara tatu. Hatimaye Mama Samia pochi lake likafunguka, zaidi ya bilioni 102.5 zikaingia hapa. Sasa hivi yanajengwa magorofa ya kutosha hapa. Mheshimiwa, wananchi hawa walikuwa wananikumbusha huko nyuma kwamba majirani zetu Wasukuma walikuwa wanajua jengo refu kuliko yote ni Bugando pale Mwanza.
Walipofika Dar es Salaam kuta magorofa ni mengi, wakasema Dar es Salaam kuna mabugando mengi sana. Lakini nataka nikwambie Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakija hapa leo Butiama watakiri kwamba hata Butiama kuna mabugando yanaporomoshwa hapa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Butiama oye! Tena moja tunaangalia libugando la kwanza, libugando la pili, libugando, yaani magorofa yako hapa zaidi ya 14, yote wanaita mabugando 14 kwenye uwanja wa bike. Makofi kwa serikali ya Samia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwenye sekta ya elimu jambo hili ni kubwa sana kwa Wanabutiama. Ni kubwa kwa sababu linafungua fursa za kiuchumi, lakini na maendeleo ya kijamii eneo hili. Nyuma ya milima hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wizara imetupatia zaidi ya bilioni 1.6 kujenga shule ya sekondari ya Amali. Lakini ukienda mbele kidogo hapa, wizara imetupa zaidi ya bilioni 1.5 kujenga chuo cha mafunzo ya ufundi sanifu VETA. Eneo hili ni academic area, na sisi tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa mambo makubwa yaliyofanyika. Vijana wa Butiama watapata mafunzo VETA, watapata mafunzo kwenye shule yetu ya sekondari inaendelea kujengwa, zaidi ya bilioni 1.6 ziko pale, watapata mafunzo hapa chuo kikuu makao makuu ya VETA, makao makuu ya Mwalimu Julius Nyerere University of Agriculture and Technology. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jirani tu nyuma ya milima hiyo, serikali ya Dr. Samia imetupa hospitali ya wilaya. Tulikuwa tunatumia kituo cha afya kama hospitali ya wilaya, lakini alivyojua anajenga chuo kikuu hapa, akajua lazima tuwe na hospitali yenye hadhi ya wilaya. Majengo yanaendelea kujengwa, zaidi ya bilioni 5 zimeingia pale na ujenzi unaendelea. Lakini ndani ya miaka hii minne ya Dr. Samia na watano tunaenda nao, zaidi ya vituo vya afya vitano vipya kabisa vinajengwa hapa Butiama, vitatu vimekamilika, vimeanza kutoa huduma, viwili ujenzi unaendelea. Yote haya ni matunda ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Zahanati zaidi ya 12 zimejengwa, shule za sekondari tuna kata 18, kata zote sasa hivi zina shule za sekondari na kata nyingine wameanza kuongeza. Profesa Muhongo alisema yeye ana plani kwenda kila kijiji shule. Butiama baadhi ya kata kila kijiji kina shule ya sekondari. Butiama oye! Ukienda Nyankanga, kijiji cha Nyankanga kina shule na Nyabange kuna shule. Ukienda kata ya Bukabwa kuna shule za sekondari mbili, bado kijiji kimoja. Tunaelekea huko kwenye kila kijiji shule ya sekondari inavyoingia mwaka 2026 na kuendelea. Mheshimiwa, yaliyofanyika ni mengi, kwa sababu ya muda itoshe tu kusema wana Butiama tunatambua juhudi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunatambua juhudi za mawaziri wanaofuatilia utekelezaji wa ilani. Sisi tunachoahidi kwa serikali ya Dr. Samia ni kwamba Mheshimiwa Dr. Samia tutamlipa kura za kutosha, na kwa sababu Butiama tuna historia ya kushinda na kuongoza ndani ya mkoa wa Mara. 2020 wilaya yetu, jimbo letu liliongoza asilimia 92 ya kura za rais. Tumekubaliana na wananchi wa Butiama, mwaka huu tunataka isome asilimia 99. Butiama makofi na vigelegele. Tunataka isome kwa sababu mambo yaliyofanyika ni makubwa, mambo haya yanastahili kuenziwa, na kwa vile chanda chema huvikwa pete, nyinyi viongozi wetu subirini kura za kishindo kwako mgombea mwenza na kwa rais wetu, tunakutakieni kila la heri. Baada ya kusema hayo, nishukuru kwa nafasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Butiama oye! Asanteni sana.
Mkuu wa Mkoa Mara alitoa nafasi pia kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Profesa Nombo na yeye kukishukuru CCM kwa chuo hiki kutembelewa na mradi yao kukaguliwa na Katibu Mkuu wa CCM Taifa, huku akisema bayana kuwa mradi huu utaendelea kusimamiwa kwa nguvu zote hadi utakapokamilika.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu oye! Butiama oye! Sijawasikia jamani wana Butiama. Elimu oye! Butiama oye! Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na viongozi wote waliopo meza kuu kama ambavyo wameshatambulishwa, wa mabibi na mabwana, pamoja na wageni wote ambao wametufikia hapa siku ya leo. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, kama ambavyo viongozi wa dini wametangulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Hata mimi leo naungana nao kupenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kutupa afya na kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo katika ziara yako ya kukagua ujenzi wa miundombinu katika chuo hiki. Ni heshima kubwa sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa wizara yetu, pia uongozi wa MJNUAT pamoja na familia nzima ya elimu nchini kukupokea wewe Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Katibu Mkuu wa CCM, kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa miradi ya elimu, sayansi na teknolojia katika chuo hiki cha MJNUAT. Ninashukuru sana Chama cha Mapinduzi katika sera zake na ilani ya mwaka 2025 kuhakikisha kuwa elimu bora, utafiti na teknolojia vinapewa kipaumbele kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli sikuwa na hadhi ya kusimama mbele yako leo. Ilikuwa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda aweze kuungana nawe leo, lakini kwa sababu ya majukumu ya kibunge amenituma niweze kumwakilisha na kutoa pia salamu za pongezi kwako wewe binafsi, lakini pia kwa Chama cha Mapinduzi kuendelea kuwa mstari wa mbele katika kusimamia maendeleo ya sekta nchini. Mheshimiwa Waziri ameahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na viongozi wa chama, vyuo vikuu na wadau wote wa elimu katika kuhakikisha kwamba elimu, sayansi na teknolojia vinabaki kuwa mihimili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa, historia ya chuo hiki itakuja kuelezwa na makamu mkuu wa chuo, lakini chuo hiki kilianzishwa kama utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 mpaka 2015. Aidha, kilianzishwa kwa ajili ya kumuenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumuenzi kufanya hivyo kwa vitendo.
She can nag and be a constant pain, oh, that woman. But those hips, she's got me whipped, and it's just too hard to resist. What a woman. Hey, she'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman. And the lips that so, so sweet, gentle where she softly speaks. Such an angel when we meet, God bless the ground beneath her feet. She can take you on a high, be a comfort when you cry. But if you look into her eyes, you'll see the strength of a woman. Strength of a woman. She'll put a smile upon her face and take you to the higher place. So don't you underestimate the strength of a woman. Strength of a woman.
Baadaye mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi alisema kuwa uwekezaji wa serikali katika mradi huu ni mkubwa sana na una faida nyingi, na uwepo wa mradi huu kwa sasa unazidi kufungua milango.
Mradi huu umepewa fedha nyingi. Uwekezaji uliofanywa na serikali si kwa lugha ya mtaani wanasema si mchezo, wengine wanasema si wa kitoto. Ni uwekezaji mkubwa kweli kweli, na ni uwekezaji endelevu.
Tumetajiwa faida nyingi hizo zitakazochagizwa na uwepo wa mradi huu hapa Butiama. Tumeelezwa kampasi nyingine ambazo zitakuwa affiliated na chuo kikuu hiki. Lakini wakati anaeleza hapa makamu mkuu wa chuo na hata katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, mi kama mkuu wa mkoa wa Mara nilikuwa nasikiliza kwa makini kweli. Kuna kitu kimoja hapa sijui mmesahau kwenye skripti zenu huko, Chuo kikuu kishiriki hiki tunataraji mtaweka chuo kikuu kishiriki cha tiba kwenye hospitali ya Mwalimu Nyerere pale Musoma pale Kwangwa, na eneo limeshatolewa na ekari karibu 30 nadhani ziko pale.
It don't matter, no. Nobody wanna see us together. Nobody thought we'd last forever. I feel I'm hoping and praying things between us don't get better. Men steady coming after you, women steady coming after me. Seems like everybody wanna go for self and don't wanna respect boundaries. Telling you all those lies to get on your side. But I must admit there was a couple secrets I held inside. But just know that I tried to always apologize. And I'ma have you first, always in my heart to keep you satisfied.
Baadaye mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Mtambi alimwalika katibu mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kuzungumza na wananchi wa Butiama, huku akisisitiza mshikamano na kutoa pongezi kwa viongozi wa mkoa wa Mara na Wizara ya Elimu kwa kuusimamia mradi huo vizuri.
Oh yes, we gon' fight. Believe we gon' fight. Fight for our right to love, yeah. Nobody wanna see us together.
Butiama oye! Nadhani watu wa salamu hawajawakasirisha, au sio? Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wa chuo, nianze kwa kuwashukuru sana kwa kunipa heshima ya kutembelea chuo chetu hiki, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa salamu kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anafuatilia kwa karibu sana maendeleo ya chuo hiki, na anafuatilia kwa sababu anajua mchango ambao Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere ameutoa kwa taifa letu. Katika ziara ya leo nilianzia Butiama, nimepita kusalimia familia ya Baba wa Taifa, lakini pia nimeweza kuona sehemu ambapo Baba wa Taifa amepumzishwa, na familia kupitia kwa chifu wamenipa zawadi ya fimbo, na nikaambiwa ile fimbo nisimpe mtu yoyote. Hata sasa nimetaka nimtume jamani niletee hapa, lakini kwa sababu wamesema nisimpe mtu yoyote, naifuata mwenyewe. Nimeifuata mwenyewe kwa sababu ya maelekezo, au sio? Kwamba nisimpe mtu yeyote. Kwa hiyo hii fimbo nitailinda kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana familia ya Baba wa Taifa, kwanza kwa kutupokea nyumbani kwao. Chifu, tunakushukuru sana. Ndugu yangu Madaraka, tunashukuru sana kwa kuungana na wanafamilia wengine kutupokea kwa heshima kubwa kwenye nyumba yenu. Mimi nadhani nilikuwa mmoja wa wageni wa mwisho kumtembelea marehemu Baba wa Taifa nyumbani kwake kabla hajaondoka kwenda kwenye matibabu. Nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wakati huo. Baada ya kuchaguliwa, niliomba kwenda kumuona, akanialika mimi na wenzangu ambao nilikuwa kamati ya utekelezaji ya vijana wa CCM mkoa wa Mara, na tulikuwa nyumbani kwake kwa mazungumzo marefu sana. Tulikaa takriban masaa 4 tukiongea kuhusu Chama cha Mapinduzi, tukiongea kuhusu umoja wa vijana wa CCM, lakini vile vile tukiongea kuhusu uzalendo wa nchi yetu. Mambo ambayo Baba wa Taifa ameyafanya kwa nchi yetu hayana mfano mwingine wowote unaweza kuutoa kwa kiongozi mwingine yoyote.
Ametutengenezea taifa linaloitwa Tanzania. Ametupa umoja na mshikamano ambao tunao leo. Amefanya watu tuone fahari kujitambua kama Watanzania. Watanzania popote wakikutana duniani wanatambuana kama ndugu. Nchi yoyote ile Watanzania wakikutana wanatambuana kama ndugu, wanaishi kwa pamoja kwa ushirikiano na upendo mwingi sana. Mkiwa pamoja hapa hamwezi kujua ambavyo mnahitajiana mkitoka nje ya Tanzania. Lakini Watanzania kokote waliko ni mfano wa kuigwa wa namna wanavyoishi pamoja kwa upendo na ushirikiano. Lakini haya ni matokeo ya malezi ya baba wa taifa. Katujengea misingi ya kujiamini, katujengea misingi ya demokrasia, katujengea misingi ya kizalendo. Lakini vile vile alitufundisha kwa vitendo kwamba kuwa kiongozi wa taifa ni utumishi, kuwa kiongozi wa mkoa ni utumishi, kuwa kiongozi wa kata ni utumishi, kuwa kiongozi wa wilaya ni utumishi, kuwa kiongozi wa mtaa ni utumishi, kuwa kiongozi wa kijiji ni utumishi. Kwamba nafasi zote mwisho wa saa, nafasi za uongozi tunategemewa kuzitumia kutumikia ndugu zetu. Alitufundisha kuhusu uadilifu, kutunza, kuzilinda na kuzitetea mali na rasilimali za nchi yetu. Haya ni mafunzo ambayo hatuwezi kamwe kama Chama cha Mapinduzi kuyapuuza, kwa sababu unapoyapuuza mafunzo haya ya msingi ndio unalipeleka taifa katika maangamizi makubwa. Mimi nikiwa mmoja wa wafuasi kindakindaki wa baba wa taifa, napata faraja sana kuona chuo hiki kinapewa jina, kimejengwa kwa heshima ya baba wa taifa, Chuo cha Kilimo na Teknolojia cha Mwalimu Nyerere. Wote tunajua kwamba hakuna kitu ambacho baba wa taifa alikisimamia kama kilimo na maendeleo vijijini. Baba wa taifa alitaka watu wetu wote wa vijijini wapate maendeleo kama walivyo watu wa mjini. Baba wa taifa alitaka kilimo kiendelee kuwa ukombozi wa pekee wa watu wetu. Baba wa taifa alitamani tuwe na kilimo cha kisasa chenye tija kwa wakulima, lakini vile vile kinachoongeza thamani ya maisha ya Mtanzania. Baba wa taifa alitamani kuwa na taifa lililojaa wasomi ambao wanatumia usomi wao kulitumikia taifa letu. Na ndio maana baba wa taifa alisema, vijana wa Tanzania wasikubali kupotoshwa, vijana wa Tanzania wasikubali kupotezwa, vijana wawe na tija kwa taifa badala ya kuwa mzigo kwa taifa. Na sisi kizazi cha sasa tuna wajibu wa pekee wa kuyasimamia yale yote ambayo baba wa taifa aliyasimamia katika kuhakikisha kwamba taifa letu limeendelea kuwa bora zaidi. Tunawashukuru wale wote waliosimamia ndoto ya baba wa taifa ambayo imetufikisha kama taifa hapa tulipo leo, lakini na wale walioanzisha wazo la kutaka kujenga chuo Butiama. Wametaja watu wengi katika historia hii, wako kina marehemu Nimrod Mkono, hatuwezi kuwapuuza. Walianzisha majengo ya shule yeye na wenzake ya sekondari, baadaye wakayatoa ili iweze kujengwa chuo. Tunawashukuru, tunawapongeza kwa mchango wao na tutaendelea kuwaenzi. Lakini kipekee kabisa na washukuru walioandika ilani ya CCM 2010, 2015 na 2020 ambao wote walisisitiza umuhimu wa kujengwa chuo cha Mwalimu Nyerere Butiama. Lakini kwa namna ya pekee kabisa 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 tunamshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ilani zote zilikuwa zikiandikwa, lakini yeye kasimamia chuo hiki kijengwe. Tumesomewa hapa zaidi ya bilioni 102 zimetolewa katika kukamilisha miradi hii, na zimetolewa kwa sababu ya dhamira ya Mama Samia kuona kwamba chuo hiki kinajengwa. Mkiangalia kwa makini, mkisoma falsafa ya Mwalimu Nyerere, mkijifunza ambavyo Nyerere alikuwa analijenga taifa letu, mtagundua kwamba hata katika 4R za Rais Samia unaiona wazi wazi kwamba tabia ya Mwalimu Nyerere imeakisiwa sawa sawa na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais wetu anatamani maono na mapenzi ya baba wa taifa yadumu katika taifa letu. Rais wetu anatamani nchi yetu iendelee kuwa na mshikamano, iendelee kuwa na umoja.
Rais wetu anatamani nchi yetu ipige maendeleo ya kasi na kuwa moja ya nchi kubwa duniani. Rais wetu anatamani Watanzania waendelee kuwa na amani, upendo na mshikamano. Ni hamu yangu kuona kwamba Watanzania tunaendelea kumuunga mkono Rais Samia, kwa sababu ndoto zake kwa nchi yetu zina tija kubwa sana kwa taifa letu. Ni ndoto ambazo zina baraka ya wazee waliotangulia chini ya Mwalimu Nyerere. Yale walioyasimamia Mama Samia anayaendeleza. Na nataka niwahakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuenzi, kutambua na kuendeleza mchango wa Baba wa Taifa kwa nchi yetu. Lakini vile vile Chama cha Mapinduzi kitaendelea kufuatilia kwa karibu ukamilishwaji wa mradi huu wa chuo cha Mwalimu Nyerere. Tunasikia fahari sana, tunasikia fahari sana watu wanapozungumzia CCM na wanaposema chama hiki kiliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Ziko nchi ambazo viongozi waliotangulia mbele ya haki watu hawataki hata kutaja majina yao kwa jinsi walivyokuwa majambazi, wezi, wasivyojali watu. Kuna nchi zimetokea watu wamehamisha mpaka makaburi. Uongo kweli? Kwamba wewe ulikuwa huna faida yoyote kwa taifa letu, hata kaburi lako halistahili kuwa sehemu ya maana. Lakini sisi tunaendelea kumwenzi. Siku zinapita, miongo inapita, hatusahau mchango wa Baba wa Taifa. Na mara chache inapotokea tunajaribu kusahau, nchi jirani na nchi zingine alizozisaidia zinatukumbusha kwamba kama nyinyi hamtambui mchango wa Baba wa Taifa, sisi jirani zenu, sisi nchi zingine duniani tunautambua mchango wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote, nitoe wito kwa Watanzania, tuendelee kumwenzi baba yetu, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, kwa kuendelea kulijenga taifa letu kwa misingi ya kuimarisha umoja. Watanzania wakati wote tukumbushane kwamba sisi ni taifa zuri, taifa lililojengwa katika misingi ya mshikamano, taifa ambalo liliasisiwa na wazee wenye mapenzi makubwa na nchi yetu, na tuna wajibu wa kuliendeleza bila kubaguana. Tumefanikiwa sana. Tumekataa kubaguana kwa misingi ya dini, tumekataa kubaguana kwa misingi ya vyama vya siasa, tumekataa kubaguana kwa misingi ya makabila, lakini pia tumekataa kubaguana kwa misingi ya rangi. Na hayo ndio mafunzo ya Baba wa Taifa, lazima tuyaendeleze, na mtu yeyote anayetutoa kwenye mstari wa mambo hayo, tuwe na ujasiri wa kumwambia kwamba huko unakotupeleka siko, huko unakotupeleka siko. Tunataka nchi yetu kama tulivyorithishwa sisi nchi nzuri, kama tulivyorithishwa sisi nchi yenye upendo, tuirithishe kwa watoto na wajukuu zetu. La mwisho, nawapongeza sana viongozi wa serikali, uongozi wa Wizara ya Elimu, uongozi wa mkoa chini ya waziri na katibu mkuu wake, uongozi wa mkoa chini ya mkuu wa mkoa, uongozi wa chuo chini ya mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo na baraza la chuo, lakini vile vile kipekee kabisa wahadhiri na watumishi wa chuo hiki tunawashukuru. Tunatambua mazingira magumu ya kazi yalivyo katika eneo ambalo bado changa, lakini tunatambua moyo wenu wa kujitolea. Nataka mjue tunawaenzi na kuwathamini sana, tunawashukuru sana. Baada ya hayo, ndugu zangu, nawashukuruni, tunawapenda sana na tutaendelea kuwatumikieni. Asanteni sana.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
Msikilizaji wangu, katika ziara hii hapa Butiama ilikuwa nzuri, furaha tele, nderemo, nyimbo za CCM zikisikika. Kikubwa zaidi, shughuli hii ilipambwa na mvuto wa mzee Hamis Abdalla Ali ambaye aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Songea mjini, kwa namna alivyokuwa akilimiliki jukwaa na uteuzi wake wa maneno kwa hadhira yake.
Butiama oye! Mara oye!
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Mimi leo najihesabia nimezaliwa upya. Kama wazazi wangu wangekuwa hai ningewaambia siku mlionizaa nimeifuta, leo nimezaliwa upya. Nimebahatika kufika kwenye mji wa muasisi wa taifa hili. Nimebahatika kufika kwenye kijiji chake. Kubwa zaidi nimeliona kaburi alilolala mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa nataka niwaambie wasomi, kwa nini Mwalimu Nyerere alihangaika kutafuta wasomi wakati anawafukuza wazungu, anadai uhuru? Yule mzee alikuwa na uthubutu, alikuwa na ujasiri, alikuwa na kujiamini, lakini hakuwa na wasomi, na alijua ataongoza nchi hii kwa tabu. Baada ya wale wazungu kutoka kumwachia nchi, baba wa taifa hakuwa na watu wa kufanya nao kazi, na kuna mikoa aliwapa wazee kuongoza, hawajasoma hata darasa la kwanza. Lakini wakati huo alikuwa anatengeneza wasomi wadogo wadogo. Tulianza kupata wakuu wa wilaya wa darasa la 4, tukapata wakuu wa mikoa darasa la 7, tukapata watu wa darasa la 9, 11 na kuendelea. Leo tukiwaita vijana 100 hapa wenye PhD hatutawakosa 20, form 6 hatutawakosa 30, form 4 hatutawakosa 40. Anakuja mtu barabarani anasema serikali ya CCM haijafanya kitu. Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere alikuwa mzalendo kweli kweli. Kwanza alikuwa akija kwao anacheza ngoma ya zeze, anakwenda kucheza ngoma ya Itono, anakwenda kucheza Embegete. Watu wengine hamfanyi hivi. Alikuwa mzalendo kweli kweli. Tujifunze. Kuna mwaka mmoja Dr. Nchimbi, kulikuwa na mzungu kule kwetu miaka hiyo, mimi wakati sikuwepo. Alikuja miaka mingi akawa anafanya kazi ya kulima. Mzungu yule akampata kijana mmoja anaitwa Saidi, akawa msaidizi wake. Saidi yule akapata uzoefu wa lugha kwa kusogeana na yule mzungu, akawa anajua baadhi ya lugha. Pale shughuli zikapanuka, mzungu akataka kuongezewa mtu, akatafuta kijana mmoja akaja pale, yeye hajui chochote. Kwa hiyo Saidi akawa ndo communicationer kati ya yule bwana na mzungu. Siku hiyo Jumapili wakamwaga mzungu, tunakwenda kuoga. Wakaenda mtoni, mtu hauko mbali. Mwenyezi Mungu ndiye ana mambo yake. Kuja mtoni, Saidi akashikwa na mamba. Amebaki yule bwana ambaye hakusoma kama mimi, Hamisi Abdallah, anakwendaje kumwambia mzungu? Akapiga kelele, watu wakajaa, wakanyang'anya mwili kwa mamba, wakaweka pembeni. Sasa wanamwambia kaka, nenda kwa mzungu kule, kamwambie huyu ameshikwa na mamba. Shughuli ilikuja hapo. Yule bwana amekwenda amemgongea mzungu, mzungu alikuwa ametulia nyumbani. Ngo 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 ngo. Mzungu anauliza yes. Ngo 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 yes. Yule bwana akasema hana. Ngo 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 yes. Mzungu akatoka. What's your problem? Anasema Saidi Mlingweni aguli muota akaja break mamba kamtapa rula finish. Mzungu anauliza repeat again. Jamaa akasema nitapita humo. Saidi Mlingweni aguli muota akaja break mamba kampapa rula finish. Mzungu akasema leo kumekucha. Wakawasha gari wakaenda mtoni, kumbe Saidi ameshikwa na mamba. Mamba wala sio break, mamba ni crocodile. Kwa hiyo nataka niseme, someni, someni, someni. Hao wanaopita barabarani kwamba hatujafanya kitu, shauri yao. Kesho wanatuambia uchaguzi tuusogeze mbele, wao hawajakaa vizuri. Hivi kweli padri amekuja na kitezo chake, shehe yule amesimama na msaafu wake anataka kufungisha ndoa, tunasema eti ndoa haifungwi, bi harusi gauni linambana. Kweli? CCM oye! Mara oye! Najua katibu mkuu atanisifia, ndo niliongea kwa muda mfupi. Asante sana.
Wamepagawa wapinzani, hawana pa kushika, imewapata tufani. Hawajui wafanye nini, uko kwao.
MwAnA kweTu anasema uwepo wa Mzee Ali kwa hakika ni mtaji mkubwa kwa CCM katika majukwaa ya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. MwAnA kweTu anamlinganisha Mzee Hamisi Abdallah Ali na magwiji wa siasa wa Tanzania wa zamani wakati wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995 kama vile Ustaz Mtopea na Sheikh Ali Idi wa NCCR Mageuzi wakati huu. Na ndani ya CCM Sheikh Abdallah Idi analingana sana na magwiji wa siasa za uchangamfu majukwani kama vile Mzee Tambalizeni. MwAnA kweTu upo?
Kila lako situkani na kotabala, nipe penzi lako ni wake kama ile saa, ruka nami cheza tingisha mama, siku yetu vyetu vyetu wengine na unavyovaa wako kwenye mitaa lako bambata peke yako mashallah, na unavyovaa macho wako kwenye mitaa yako bambata peke yako mashallah, maadui wamezunguka kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tumwisho wanatukuta. Maadui wamezunguka kila dakika wanasumbuka, wache wache wanazunguka, ila mpaka tumwisho wanatukuta. Ananipenda, nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye. Nampenda sana, ndo maana niko naye.
Kumbuka tu Hamisi Abdallah Ali mtaji wa CCM katika majukwaa ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Jina langu ni Adeladis Makwega na kutakia siku njema.
Malaika nakuja hata kama hujaniita, malingo na mikogo kamzikua, nashindwa kwa ndani moyo naungua, ningeweza shika anga ningenyesha kama mvua, kwa maneno ningesema loane na unavua, cheza slow kwenye soul nacheza show mabishow wanashindwa kujicontrol. Story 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 zao zimejaa na kupenda mama kwako nimefika, nimefika, nimekaa, nimejaa, nipoke wachaonge nakupenda penda I say ananipenda nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye.
Kumbuka tu Hamisi Abdallah Ali mtaji wa CCM katika majukwaa ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025. Jina langu ni Adeladis Makwega na kutakia siku njema.
Malaika nakuja hata kama hujaniita, malingo na mikogo kamzikua, nashindwa kwa ndani moyo naungua, ningeweza shika anga ningenyesha kama mvua, kwa maneno ningesema loane na unavua, cheza slow kwenye soul nacheza show mabishow wanashindwa kujicontrol. Story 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 zao zimejaa na kupenda mama kwako nimefika, nimefika, nimekaa, nimejaa, nipoke wachaonge nakupenda penda I say ananipenda nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye, nampenda sana ndo maana niko naye.
Najua,
Hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako, uko peke yako, hakuna mwenzako, twende uendako, nipo wa kwako,
nakupenda, nakupenda, nami nakupenda, nami nakupenda, nami nakupenda.